Yes, bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana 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 juu ya uendeshaji wa Crown Media ya Alikiba ambayo imezinduliwa usiku wa tarehe 9 Machi, ambapo watu wengi wamekuwa wakiwa na wasiwasi juu ya vita ambazo zimekuwa zikiendelea baina yake pamoja na msanii Diamond Platnumz katika swala zima la masuala mazima ya muziki na vitu vingine kama hivyo. So je, uanzishaji huu wa Crown Media hii ina maana gani kwa Alikiba na wasanii wengine ambao ni mahasimu na si mahasimu? Alikiba amefunguka kwa mara ya kwanza na of course naenda kukujuza hapa muda si mrefu, lakini kabla ya kuanza nikukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautapitwa na mastori mazuri kama haya. Hakikisha una like hapo chini, lakini pia hakikisha unatoa maoni yako hapo chini juu ya hiki ambako atakizungumza Alikiba hapa ninachoenda kukujuza muda si mrefu. Now Alikiba ukiacha kuwa ni founder wa Kings Music Records, lakini pia msanii wa Bongo Flava, mfanyabiashara na vitu vingine kama hivyo, tayari amekwisha ongeza title nyingine ambayo hii anaenda kama rais, au sio, president. So President Alikiba ambaye yeye ni president wa Crown Media amezungumza na kuweka wazi je, uhusiano wa wasanii wengine ambao wamekuwa nao katika game ambao hawajawa vizuri na wale wote ambao wamekuwa vizuri kuhusiana na swala zima la uendeshaji wa Crown Media, ambapo yeye amefunguka baada ya watu wengi kuwa na wasiwasi juu ya kwamba huenda labda akabani ngoma za Wasafi ama akawa anabania watu wengine wasipate nafasi. So Alikiba ameliweka wazi hilo na kusema ya kwamba media yake ni media ambayo inakubaliana na kila mtu na haina kuchagua wala haina mtu yeyote ambaye anaweza akabaguliwa kutokana na kwamba media hii kauli mbiu yake ni hapa ni nyumbani, karibu, au sio? Kwa kumaanisha kwamba msanii yoyote yule ambaye ana kipaji na of course ana nafasi ya kupata kusikilizwa, basi atahakikisha kwamba anasikilizwa, na hiyo ndio maana ya kusema ya kwamba hapo ni nyumbani. Alikiba amefunguka na kusema kwamba nawahakikishia sehemu ya kupakimbilia ni Crown na si sehemu ya kukimbia, kwa sababu hapa ni nyumbani. So official Alikiba ambaye ni rais wa Crown Media, yeye anawahakikishia wasanii wengine wote ya kwamba Crown Media sio sehemu ya kuikimbia, sehemu ya kuikaushia ama sehemu ambayo mtahisi kama vile mtatengwa na vitu vingine kama hivyo, ila tu anataka wahakikishe ya kwamba atahakikisha kwamba wote wanaendelea kuikumbatia Crown Media, na hii ni kutokana na kwamba amejipanga kuhakikisha kwamba kila mtu ataendelea kujisikia yupo comfortable pale ambapo atakuwa anatembelea ama pale ambapo atahitaji support ya Crown Media, kwa sababu yeye atakuwa hapo kusupport. Na maswali mengi yamekuwa juu ya je, ngoma za Wasafi zitachezwa ama hazitochezwa, na hii ni kutokana na kwamba uhasimu wao ambao umeendelea kwa muda mrefu zaidi katika game ya muziki wa Bongo Flava baina yao wawili Diamond pamoja na Alikiba ilihamishiwa katika media na watu kuhisi ya kwamba huenda labda Alikiba akawa anabaniwa kupitia media ya Wasafi, ambapo maswali yalikuwa mengi juu ya uwepo wa Alikiba katika interviews ama kuhudhuria katika tukio lolote lile la Wasafi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Yani Alikiba hajawahi kukanyaga katika studio za Wasafi, lakini watu wakawa wanahoji sasa, je, yeye pia ameanzisha media, je, itakuwa the same kwa Diamond Platnumz kutohudhuria pale? Lakini pia vipi kuhusiana na swala zima la uchezaji wa ngoma? Nikujuze tu kwamba tayari media iko hewani ambayo ni Crown FM ambayo inapatikana kupitia 92.1, ambapo masaa ya mchana Jumapili ambayo ni jana tumeshuhudia na tumesikiliza ngoma mbalimbali za watu zikichezwa, ikiwemo ngoma ya Zuchu na ngoma zingine nyingi za wasanii wa WCB zimechezwa bila ya kubagua wala vitu vingine kama hivyo. So Crown FM haina noma na kila mtu atachezwa, na of course yule ambaye atahitaji kufika pale basi atafika, na kuna jambo lolote ambalo litaharibika kutokana na kwamba Alikiba ameshasema sehemu ya kupakimbilia ni Crown na si sehemu ya kuikimbia, kwa sababu hapa ni nyumbani. So ile Crown Media ni nyumbani kabisa, au sio? So msanii yeyote ambaye anahisi kwamba anahitaji support na vitu vingine kama hivyo, basi akaribie Crown Media na kila kitu kitakuwa sawa, na hato mbagua msanii yeyote wala hato ambania msanii mwingine yoyote. So kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi juu ya uchezaji wa ngoma za WCB kupitia Crown Media ya Alikiba, hilo ni kuondoa shaka kwamba tayari ngoma zinachezwa kupitia Crown FM 92.1 na tayari tumeshasikia ngoma za watu wa WCB zikichezwa. So hii inamaanisha kwamba Crown Media haitokuwa na ubaniaji wa Kuchezwa kwa kazi za wasanii wengine ambao wanatokea record label nyingine. So that's what's up kuhusiana na habari hii ambayo inamhusu Alikiba na Diamond, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe hapo chini na unaendelea kulike na kucomment, kutoa maoni yako juu ya hizi story ambazo tumezipiga hapa ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza gurudumu hili. Usipitwe na exclusive zingine nyingi ambazo zinatokea hapa au kupitia The Highlands Creation East Africa. Bonyeza kitufe cha kuingia katika channel yetu na utakutana na exclusive mengi sana ambayo yanahusu Crown Media Alikiba iliyozinduliwa weekend hii. Thank you so much kwa kusikiza hii. Until next time.